Ya lugha, swali la kwanza. Tambua aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Nilikwambia ukiandika aina za maneno uandiki neno nzima, unaandika herufi. Kama uliandika neno nzima upati kitu. Ukiambiwa andika aina za maneno pale nilikwambia unapaswa kuandika herufi. Kwa hivyo nguo ni nomino, unapaswa kuandika na. Chache ni kivumishi, unaandika va. Zilizoshonwa ni kitenzi, unaandika ta. Na jana ni kielezi. Zilishonwa jana kinaelezea zaidi kuhusu kushonwa ambacho ni kitenzi. Kwa hivyo ni nomino, kivumishi, kitenzi, kielezi. Swali la ba, ziweke sauti zifuatazo katika makundi yake sahihi ya konsonanti. Kwanza kuna kipasuo kwa mizo. Cha ni kipasuo kwa mizo. Kipasuo kwa mizo. Ra, ra, ra. Ilikuwa ra au ni la? Ni la, ni la, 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 la ni kimadede. Cha. Tunga sentensi moja ili kutofautisha vitate vifuatavyo. Ilikuwa utunge sentensi moja. Hata wale nimewapa hawakutunga moja, walitunga mbili. Na umeambiwa hapo utunge moja. Na wengine walikuwa wananiandikia maana, usomi maagizo. Shuka ni kuteremka. Shuka ni teremka au ni aina ya kitambaa cha kujifunika. Kabla hatujatunga sentensi lazima uelewe shuka ni kuteremka au ni aina ya kitambaa kujifunika. Zuka ni tokea. Alitandika shuka kitandani kulala, lakini kukazuka vurugu nje ya nyumba yake. Alitandika shuka kitandani kulala, lakini kukazuka vurugu mtaani. Lazima maana ile shuka, useme alinunua shuka, maana haijajitokeza, huwezi sema hivyo. Tayari hapo kwa maelezo hayo, shuka unaona vizuri ni kitambaa. Da, onyesha kundi nomino na kundi tenzi katika sentensi ifuatayo. Kama ulikosa hapa sasa wewe unahitaji maombi. Nilikwambia kujua kundi tenzi unaangalia mahali kitenzi kiko. Na kutoka mahali kitenzi kiko hadi mwisho ndio kikundi tenzi. Uangalie mahali kitenzi kiko. Kwa hivyo mtoto mkaidi sana alikaripiwa na shangazi. Kitenzi ni alikaripiwa. Kwa hivyo kutoka alikaripiwa na shangazi hicho ni kikundi tenzi. Kwa hivyo mtoto mkaidi ni kundi nomino. Swali la E. Ziweke nomino zifuatazo katika ngeli zake sahihi. Kijibwa. Umeambiwa uandike ngeli, watu hata hawakufanya wengine. Na nilikwambia unaandika ngeli kwa herufi kubwa. Angalia kama uliandika kwa herufi kubwa. Kijibwa. Wingi ni vijibwa, kwa hivyo ni kivi. Unapaswa kuandika ngeli kwa herufi kubwa. Kipepeo, kipepeo ame, vipepeo ame, awa. Awa. Fa, yakinisha sentensi ifuatayo. Kuyakinisha nilikwambia ni kukubali. Nisipo utapata ile sentensi imekanushwa. Kwa hivyo unaiandika kwa kukubali. Nisiposoma kwa bidii sitafaulu maishani. Nikisoma kwa bidii nitafaulu maishani. Nikisoma kwa bidii nitafaulu maishani. Hakukiandaa chakula hicho mwenyewe. Hakukiandaa chakula hicho mwenyewe. Alikiandaa chakula hicho mwenyewe ndio jibu. Unakubali. Alikiandaa chakula hicho mwenyewe. Swali la ga, unaambiwa vizuri huku ukitoa mifano, eleza matumizi mawili ya kikomo. Kikomo ni nukta na kikomo ni full stop. Unapaswa kutoa mfano, hukutoa. Kwanza kikomo hutumiwa wapi? Mwishoni mwa sentensi. Lazima ile sentensi ambayo umeandika nione kitone. Iwapo kitone hakiko hautapata. Mwishoni mwa sentensi, kwa mfano ameingia darasani. Pili, kuandika vifupisho vya maneno. Kuandika vifupisho vya maneno au ufupisho. Kwa mfano B badala ya bibi. Kwa hivyo ufahamu, soma makala yafuatayo kisha ujibu maswali. Zamani watu wetu walisoma kipepe, wakavalishwa kipepe, wakaiga mambo yote ya kipepe katika kusema, kula, mavazi, mila na hata tabia. Wakapinga karibu desturi zetu zote za zamani na kupendelea desturi zote za kigeni zilizoletwa na mabadiliko ya wakati bila kuchunguza. Uchomaji wa nywele, uvaaji wa nguo fupi za kubana, uendaji sinema na wasichana usiku wakifuatana na wavulana wasioaminika wala kutambulikana kwa wazee wao. Wavulana na wasichana kuzubaazubaa pamoja mabarabarani. Wakaanza kujibizana na wazazi bila adabu wakati walipokemewa na kadhalika. Zamani za kiza, baba na mama walitaka taadhima. Hayo yote yanayoenea sasa ni matokeo ya ukoloni, ukabila na ubepari. Vijana hao wakaupinga kabisa ustaarabu, fikra, mitindo ya mavazi na hata imani za kizazi cha kale. Kwao kale ikawa imepita na mambo yake. Tatizo likaletwa kwa kuwa watu wa vizazi hivi viwili, yani watoto waliozaliwa wakati wa utawala wa mkoloni na dari yetu tulipozaliwa, lazima kukaa pamoja. Sasa na kale ni watu wa jamii moja. Lakini kwa kuwa wana fikra mbalimbali na wamekuzwa katika nyakati mbalimbali, mgongano ukawapo. Jambo la pekee lililoweza kuondoa matatizo hayo ni elimu ya kititi. Tukawafundisha kuwa kuiga desturi za kigeni ambazo hazina maana na wala hazipatikani na utamaduni wetu wa kititi. Huko si kuendelea lila, bali ni kurudi nyuma. Kwa kweli si vibaya sisi kuiga baadhi ya mambo kutoka kwao, lakini lazima tuwe waangalifu sana wa kuiga yale yenye maana kwetu na kuacha yasiyo na maana. Kama ikawa hatukuwa macho, basi tutajishtukia tunafanya kama nyani na kasuku. Yaani tunaiga lolote lile jema na la upotovu. Hii haifai lila, kwani baadaye Utajikuta katika kiza cha ujinga. Hata hivyo, ni ujinga mtupu kama tungekataa kabisa kuiga baadhi ya mambo ya kigeni kwa kuchagua yale tunayoona ni mema kwa kufuatana na utamaduni wetu. Walakini hii ni sehemu ndogo ya kazi. Inatupasa tusisahau sehemu hii ya pili, ndio kuangalia sana mambo ya kwetu na kupambanua yafaayo zaidi na yasiyofaa. Katika yale yafaayo, labda baadhi yake yafaa kidogo tu siku hizi, lakini tujaribu kuyarekebisha vizuri ili yakawe halali kabisa baadaye. Hivi ndivyo tunavyojitahidi. Hivi ndivyo tunavyojitahidi wana hari na laili bila dharau, tukayahifadhi na kuyatengeneza. Kama tungefuatisha tu ustaarabu ule wa kikabila na kibepari, isingewezekana kupata maendeleo tulionayo kwa sasa. Tungekaa katika kiza cha ujinga, tukaendelea kuwa mbumbu kama mzungu wa reli. Njia tuliyotumia ni kujifunza kwa wageni na tukahifadhi na kuyatengeneza mambo yetu hasa yaliyo murwa. Hatukutumia nguvu bali siasa na tabasuri. Njia yetu hii inaendelea kusaidia kujenga ustaarabu tulionao hivi leo. Swali la kwanza, yape makala uliyosoma anwani mwafaka. Kwa hivyo hapa mila zetu, mila zetu unaweza kusema usasa na ukale au madhara ya uigaji ovyo. Kuna wale ambao nilifurahia sana waliandika mada kwa herufi kubwa na wakapigia mstari. Mila zetu, usasa na ukale, madhara ya uigaji ovyo. Swali la ba, mwandishi anamaanisha nini kwa kusema watoto wetu walisoma kipepe wakavalishwa kipepe? Yaani walisoma kizungu na wakavalishwa kizungu. Walisoma kizungu na wakavalishwa kizungu. Cha, mabadiliko ya wakati yaliletea watoto adhari gani? Mabadiliko ya wakati yaliletea watoto adhari gani? Walipinga desturi zote za zamani. Walipinga desturi zote za zamani. Walipendelea desturi za kigeni. Walipendelea desturi za kigeni. Walikosa adabu na kujibizana na wazazi. Walikosa adabu na kujibizana na wazazi. Swali la da, taja mifano minne ya desturi ambazo ni ithibati kwamba vijana wamepotoshwa na ukoloni, ukabila na ubepari. Toa mifano minne ya desturi ambazo ni ithibati kwamba vijana wamepotoshwa na ukoloni, ukabila na ubepari. Kwanza kuna uchomaji nywele, uchomaji nywele, uchomaji wa nywele, uvaaji wa nguo fupi za kubana, uvaaji wa nguo fupi za kubana. Tatu, uendaji sinema na wasichana, uendaji sinema na wasichana. Wavulana na wasichana kuzubaazubaa pamoja barabarani, wavulana na wasichana kuzubaazubaa pamoja barabarani. Kujibizana na wazazi bila adabu, kujibizana na wazazi bila adabu. Nitarudia, uchomaji wa nywele, uchomaji wa nywele, uvaaji wa nguo fupi za kubana, uvaaji wa nguo fupi za kubana, uendaji sinema na wasichana, wavulana na wasichana kuzubaazubaa pamoja barabarani na kujibizana na wazazi bila adabu. Swali linalofuata ni hatua gani iliyochukuliwa na viongozi kutatua mgongano kati ya wafuata fikra za kizazi cha kale na kile cha leo? Ni hatua gani iliyochukuliwa na viongozi kutatua mgongano kati ya wafuata fikra za kizazi cha kale na kile cha leo? Kwa hivyo ni kufundisha elimu ya kititi, kufundisha elimu ya kititi. Kwa hivyo hiyo ndio hatua iliyochukuliwa na viongozi kutatua mgongano kati ya wafuata fikra za kizazi cha kale na kile cha leo, kufundisha elimu ya kititi na pia kutahadharisha kwamba kuiga desturi za kigeni sio kuendelea, bali ni kurudi nyuma. Kwa hivyo kutahadharisha kwamba kuiga desturi za kigeni sio kuendelea, bali ni kurudi nyuma. Eleza matokeo mawili ambayo yangeikumba jamii iwapo ingekumbatia ustaarabu wa kikabaila na kibepari. Eleza matokeo mawili ambayo yangeikumba jamii iwapo ingekumbatia ustaarabu wa kikabila na kibepari. Kwanza ni maendeleo kukwama. Maendeleo kukwama au yale kutopata maendeleo. Maendeleo kukwama au kutopata maendeleo. Pili, kuendelea kuwa wajinga. Kuendelea kuwa wajinga, unaweza kuita wajinga au wapumbavu. Fahamu umesema hivyo. Swali la gaa, mwandishi anatoa ushauri gani kuhusu mila zetu za kigeni? Tuchague mila zifaazo. Tuchague mila zifaazo. Kwa hivyo tujifunze kwa wageni na kuhifadhi na kutengeneza mambo yetu hasa yaliyo murua. Kwa hivyo ni tuchague mila zifaazo.